Taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amewaambia wabunge wa Marekani kuwa maadui zenu ni maadui zetu, katika hotuba ya kihistoria aliyoitoa katika bunge la Kongresi iliyoinuia kutafuta uungwaji mkono katika vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Kiongozi huyo ameshangiliwa na wanasiasa wengi kutoka katika chama cha Republican wakati akitoa hotuba yake katika bunge hilo. Hotuba hiyo ikiwa ni ya nne ndani ya bunge la Marekani. Netanyahu ametumia hotuba yake kwa bunge la Marekani kuwashutumu waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina na kuwaita ni wajinga wenye manufaa wanaopokea ufadhili wa siri kutoka katika nchi ya Iran. Amesema, tunapopigana na Irani tunapambana na adui muuaji zaidi ya Marekani. Vita vyetu ni vita vyenu na ushindi wetu utakuwa ni ushindi wenu. Hata hivyo, mgawanyiko wa kisiasa kuhusu vita katika ukanda wa Gaza umejitokeza wazi wazi baada ya wabunge kadhaa katika chama cha Demokrati kukosa kwa makusudi kabisa kuhudhuria hotuba ya Netanyahu, huku maelfu ya waandamanaji wanaopinga vita hivyo vya Gaza wakionekana nje ya bunge hilo. Mamia ya watu wamekusanyika katika nje ya majengo ya bunge huku wakiwa wamebeba mabango na kuonyesha mshikamano na Wapalestina, likiwemo bango moja lililoandikwa Netanyahu ni mhalifu wa kivita anayesakwa, akiwaashiria uamuzi uliotolewa mwezi Mei mwaka huu na mahakama ya kimataifa ya ICC kuomba hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu huyo, waziri wake wa ulinzi pamoja na viongozi watatu wa Hamasi kwa tuhuma za uhalifu wa kivita. Akizungumzia Irani, waziri mkuu huyo amedai kuwa jamhuri hiyo ya Kiislamu anasema ni muhimili wa ugaidi unaoitishia Marekani, Israeli na kwa ujumla ulimwengu wa Kiarabu. Amekwenda mbali zaidi na kuelezea Irani kama ni nchi ya kikatili inayopambana na ustaarabu. Netanyahu ameongeza kuwa kwamba mawakala wa Irani wamezishambulia shabaha za Marekani na kwamba jamhuri hiyo ya Kiislamu inaamini kuwa ili kushindana na Marekani ni lazima kwanza itawale katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, amejipigia kifua kwamba Israeli ndiyo kizingiti kwa Irani kutimiza malengo yake katika eneo la Mashariki ya Kati. Hotuba yake iliyodumu zaidi ya saa moja, Netanyahu ameonekana kupuuza sauti za wakosoaji juu ya vita vya Gaza na badala yake kufahamisha kwamba hiyo ndio njia pekee kwa Israeli kujilinda na kuendelea kuishi, ikionekana kuwa ni njia ya kuomba msaada zaidi wa kijeshi kutoka kwa Marekani. Ametoa mkono wa shukrani kwa Marekani kwa kuipa Israeli kile alichokiita ni msaada wa ukarimu wa kijeshi kwa miongo kadhaa na kuongeza kuwa Israeli imelipa fadhila hiyo kwa kuipatia Marekani taarifa muhimu za kijasusi ambazo baadaye zimekuwa ni sababu ya kuokoa maisha ya watu wengi. Ziara ya Netanyahu nchini Marekani inatokea siku chache tu baada ya jaribio la mauaji dhidi ya mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump na pia tangazo la Rais Joe Biden la kujitoa katika kinyang'anyiro cha urais. Netanyahu mwenyewe ameumwagia sifa Biden pamoja na Trump kwa juhudi zao za kuelekea kupatikana kwa amani Mashariki ya Kati. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba Oxfam wanasema kwamba matajiri duniani wameongeza utajiri wao. Shirika la msaada la Oxfam limesema siku ya leo kwamba 1% ya watu matajiri duniani wameongeza utajiri wao kwa jumla ya dola trilioni 42. Hii imefanyika katika muda wa mwongo mmoja uliopita. Takwimu hizo zimetolewa kuelekea katika mkutano wa kilele wa mataifa yaliyoendelea kiviwanda G20 nchini Brazil, ambapo utozaji ushuru kwa matajiri wakubwa duniani ni moja ya ajenda kuu katika mkutano huo. Oxfam imetahadharisha kuwa pengo kati ya matajiri pamoja na maskini huenda likawa ni kubwa zaidi. Brazil ambayo ilichukua urais wa kupokezana wa G20 mnamo Disemba mwaka jana imesema moja kati ya vipaumbele vyake kuwa ni kuwatoza ushuru matajiri wa kupindukia. Katika mkutano wa kilele wiki hii mjini Rio de Janeiro, waziri wa fedha wa G20 anatarajiwa kujadili juu ya njia za kuongeza ushuru kwa matajiri wakubwa duniani na kuziba mianya ya watu kukwepa mifumo ya kodi.
Nchini Urusi pale tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeionya Armenia dhidi ya usuhuba wa Magharibi. Urusi imeiona nchi ya Armenia dhidi ya kujirubisha na mataifa ya Magharibi, ikielezea wasiwasi wake kwamba nchi hiyo huenda ikafuata mkondo sawa wa Ukraini. Hii ni baada ya kuondolewa madarakani rais wa nchi hiyo mnamo mwaka wa 2014. Msemaji wa ikulu ya Urusi amesema kuwa licha ya Armenia kuwa na uhuru wa kuchagua mwelekeo wake wa kisiasa, Urusi inaitolea mwito nchi hiyo iepuke mkondo wa mabadiliko ya kisiasa kama yaliyotokea nchini Ukraini mwaka wa 2014. Katika hatua ya kujibu kuondolewa madarakani kwa rais huyo, Urusi ilinyakua jimbo la Crimea na zaidi ya miaka miwili iliyopita Moscow ilivamia Ukraini. Urusi kwa muda mrefu imekuwa na uhusiano wa karibu na Armenia, japo hivi karibuni uhusiano huo umeonekana kuyumba baada ya waziri mkuu wa Armenia Nikol kujirutubisha na mataifa ya Magharibi. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba afisa wa polisi amerekodiwa akimkanyaga na kumpiga kichwani mwanaume aliyekuwa amelala chini kwenye uwanja wa ndege Manchester nchini Uingereza. Afisa huyo wa kiume aliyevalia sare anaonekana akiwa ameshikilia silaha aina ya tasli, kifaa kinachotumika kujilinda bila kusababisha madhara, juu ya mwanamume huyo ambaye amelala kifudifudi kabla ya kumpiga mara mbili, huku maafisa wengine wakiwapigia kelele watazamaji katika video iliyosambaa sana mitandaoni. Polisi katika eneo hilo wamesema maafisa waliojihami kwa bunduki walishambuliwa walipokuwa wakijaribu kumkamata mtu huyo. Baadaye na kumbe baadaye hapo makabiliano yalitokea kwenye uwanja wa ndege siku ya jana. Hasira kuhusu video hiyo imeendelea kuongezeka na mamia ya watu wameandamana nje ya kituo cha polisi katika maeneo hayo ya Manchester siku ya leo kulaani kitendo hicho. Tukirudi nchini kwetu Tanzania, tunaambiwa kwamba Marekani kuisaidia Tanzania kiusalama zaidi. Marekani imesema kwamba inakusudia kuiwezesha Tanzania kwa misaada ya kiusalama ili kukabiliana na tishio la kigaidi hasa katika maeneo ya kusini katika mpaka kati ya Tanzania pamoja na Msumbiji. Hayo yameelezwa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayehusika na masuala ya siasa John Bass aliyekamilisha ziara yake ya siku 3 katika nchi za Chad pamoja na Tanzania. Licha ya kutotaja ni mashirikiano yenye msaada wa aina gani katika eneo la usalama, waziri huyo amesema kwamba ni shabaha ya Marekani kudumisha ushirikiano pamoja na Tanzania ikiwamo kuimarisha sekta ya usalama. Amesema katika majadiliano yake pamoja na viongozi wa kiserikali, miongoni mwa mambo yaliyotizamiwa ni kuona kwamba kwa kiasi gani Marekani itakavyoendelea kuwa karibu na Tanzania kusaidia usalama katika eneo lake la kusini. Nadhani katika fursa tulizonazo ni pamoja na kuimarisha ushirikiano wetu wa kiusalama, kuisaidia Tanzania kukabiliana na changamoto za kigaidi katika mpaka wake wa kusini, ambayo katika upande wake wa kusini inapakana na jirani yake Msumbiji. Ni sehemu ya mataifa machache yaliyopeleka vikosi vyake nchini humo kwa ajili ya kuwakabili magaidi wenye mafungamano na kundi la Al-Qaeda. Akiwa nchini hivi karibuni, rais wa Msumbiji katika taifa ambalo linajiandaa kwa uchaguzi mkuu mwezi ujao, Filipe Nyusi alisifu juhudi za vikosi vya SADC kufanikisha kuwafurusha waasi hao. Alipoulizwa na BBC kupata maoni yake kama Marekani imechelewa kutoa uhakikisho kuhusu suala la usalama katika eneo la kusini, hasa katika wakati huu ambako hali ya usalama imeanza kutengamaa, mchambuzi katika masuala ya kimataifa kutoka katika chuo kikuu cha diplomasia Dennis Konga alikuwa na haya ya kusema: suala la usalama ni muhimu mno, ila Marekani haiathiriki sana na matukio ya Afrika. Kwa hiyo kwa ahadi hii ya kushirikiana na Tanzania, hii italeta usalama sio tu kwa Tanzania bali kwa washirika wake pia katika kanda hiyo, alisema Konga. Wanasema ama mwanadiplomasia huyo amesema Marekani itaongeza ushirika wake kwa ajili ya kuimarisha sekta ya afya ili kuwezesha huduma za kukabiliana na maambukizi ya HIV Pamoja na malaria. Alipoulizwa kuhusu suala la uchaguzi hasa wakati huu ambako Tanzania imeanza mchaka mchaka kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu, amesema ni muhimu uchaguzi ufanyike katika mazingira ya uwazi na ukweli na kusisitiza kuwa wahusika wanapaswa kuheshimu anakwambia maamuzi yanayofanywa na wananchi kupitia sanduku la kura.